Naam, kama njia ya serikali kuhakikisha watoto wote wanapata elimu ya bure na ya lazima inayogharamiwa na serikali, naibu kamishna wa kaunti ya Turkana Siele Kipngeno ameongoza oparesheni ya kuondoa watoto wote wa kurandaranda mtaani mjini Lodwar na kuwapeleka shuleni. Watoto 206 walichukuliwa na kupelekwa katika shule ya msingi ya Korinyang'.
Jumatatu hatutafunga ofisi, tutafunga ofisi tuondoke nje, tutazunguka. Sitavaa hii nguo, nitavaa ile nguo ya kuingia kutafuta hawa watoto. Tutafanya na ofisa wa education. Hawa watoto wadogo ambao wanastahili kwenda shuleni na wako hapa saa hii. Leo ni Ijumaa na wanastahili kuwa wapi? So Jumatatu, mheshimiwa, tafadhali fanya bidii yako, tafuta kinyozi moja hapa town, nyoa hao watoto kichwa, ndio wakienda Jumatatu shule wao watoto safi.
Zilikuwa semi za naibu kamishna wa kaunti ya Turkana Siele Kipngeno wiki moja iliyopita baada ya kubainika watoto wa kurandaranda mitaani wanaofaa kuwa shuleni wameongezeka mno mjini Lodwar. Baada ya msako kufanyika ukiongozwa na chifu wa Lodwar Margaret Lomosingo na maafisa wa usalama, watoto 206 walipatikana.
Wote ni kati ya miaka 3 mpaka 20. Wavulana wa chini sana wa miaka 3 mpaka 5 tuko nao 30 hapo, na wasichana 10. Wale watoto wa umri wa miaka 10 kwenda mpaka 20, wasichana karibu 25 hapo na wavulana 150. So tumeidentify shule ambao wataenda kusoma.
Watoto hao wote walikusanywa katika uwanja huu wa Moi Gardens Lodwar, wakasajiliwa rasmi na kupewa mawaidha. Katika kikao hiki ilibainika kuwa watoto wengi wametelekezwa na wazazi wao, wengine wakiwa mayatima, huku wengine wakiacha shule kwa sababu ya utundu.
Hao watoto wengi wao ni wenye wamesaliwa na machokora. Tuko na familia za machokora. Sasa tunataka kupunguza watoke hapa town. Ningependa tena kusema hii ni mwanzo ninaanza. Nikipata tena mtoto amekuja town, serikali wako hapa, tutashika hawa watoto na wazazi wao wastakiwe kwa kukosa kulinda mtoto wake.
Watoto hao walikuwa wamekuwa kero katika mji wa Lodwar.
That has been giving us issues of insecurity. Some has been used, has been manipulated in terms of politics because they are available. It is an available resource.
Mkurugenzi wa elimu Turkana alitoa mabasi matatu ya shule kusafirisha watoto hao kutoka Lodwar hadi katika shule ya msingi ya Korinyang' iliyoko Turkana Kusini watakakosomea.
Mzazi ule ambaye anapatikana na mtoto ambaye anatakana akiwe shuleni, huyo mzazi anatakiwa ashtakiwe, na akishtakiwa anatozwa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 6 ama vyote mbili, alipe faini ya shilingi 100,000 na pia afungwe.
Ni baadhi ya watoto wa kurandaranda mtaani mjini Lodwar maarufu chokora ambao wameweza kukusanywa hapa na kuhamasishwa umuhimu wa elimu, na hii ni fursa yao kupata elimu kwa mara nyingine. Kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana, nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Cheboit Emmanuel.